Yes, hello, mambo ni aje? Mambo ni yale, mambo ni haya hapa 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 Kuchie Burudani, kipindi ni Infotainment Show, burudani iendelee. Na burudani bwana inaendelea kweli, kwa sababu jana ni siku moja ambayo kama ilikuwa basi Julai 15, yani watu walisema Julai ni mwezi wa kuwaka na ni mwezi wa watu kukiamsha. Bwana mkubwa Diamond Platnumz yeye ni mtu mmoja ambaye alisema mimi nikitaka kujiripua najiripua. Anatoa kweli madude na anajiripua. Na huku tukimwangalia King Kiba anasema yeye anataka hit song, hataki habari za kutrend. So jana kiliwaka sana, ilikiwezekana kama competition limerudi na ikiwezekana hapo mshindi atapatikana. Mimi sijui, wewe tu tukupe muda wa kutusikiliza na kufuatilia kila kitu ambacho kinajiri, kwa sababu katika trending kwenye mitandao ya kijamii ya digital platform YouTube, Boomplay, Audiomack. Basi hapa tukiangalia kwa upande wa Boomplay ni watu ambao sasa wanapenda kufuatilia mtandao, na kule tukiangalia bwana mkubwa Kiba, alafu kuna Mbosso, Harmonize, Jux, Diamond Platnumz, Zuchu ni watu ambao wapo katika huo mtiririko, na kama nilivyowataja ndivyo walivyorindima hapo. So Kiba anaonekana mpaka sasa hivi yuko juu kuliko Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz alisema mimi nitashuka kwenye trending iwapo kama atakuja mtu ninayemheshimu nitampisha, alafu nitarudi, lakini huu mwezi wa saba sitaki kurudi, jiandaeni, naachia madude, naachia madude. Lakini ikiwa mwisho kule alisema katika Instagram story yake alisema at least game limechangamka sasa, maana mashabiki ndio mnaenjoy sasa hivi kwa sababu kama ngoma yake ilivyo enjoy sasa. Msije mkaniangusha, msije mkaniangusha, jitahidi msichezee hii fursa, yani mkiichezea kwa kweli mimi sitatoboa, yani kwa kweli sitatoboa. Msaada mwingine hakuna zaidi yenu nyinyi. Alisema nitaenda zangu kwenye mambo ya media huko nikiona mambo hayako sawa, maana mimi ni binadamu mjue, maana kule kuna amsha kule vurugu anaziweza. I say hizi ngoma mbili hapa kama zimerejesha lile varangati la watu wawili, yani Diamond Platnumz na King Kiba, yani ngoma mbili tu lakini zimewaleta katika competition kubwa sana, hasa tukiangalia katika digital platform na majibizano yao. Huku wengine wanasema kwamba bwana, mimi ngoma isipohiti nitatoa milioni 50, yani Marioo huyo. Lakini meneja wa Kiba akamuuliza kivipi? Yani meneja wa Kiba Aidan Charlie akasema kivipi? Kwa vigezo gani? Yani kifupi katika hayo majibizano kule, yani Marioo yuko upande wa Kiba kwa muda huo ambao walitoa hilo hit song lao linaloitwa Sumu, na hilo lilikuwa sumu kweli, maana watu wanapata shida yenyewe anasema. Lakini Mondi naye akasema kinachowapa shida ni audio tu, kinachowapa shida ni audio tu. Sasa kama tunavyomjua yule jamaa hataki masiara, so tuendelee tu kuwategezea masikio na macho, kuangalia vizuri tu kwamba sasa nani atarudi katika mfumo ambao unahitajika. Lakini tukiacha hivyo, huko mapati yali happen sana, bwana mdogo Quavo wenyewe alisema huku ni mapati pati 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 pati, na Sugar Daddy naye ndo alikuwepo katika mambo yake, na watoto nafikiria walianza kumlilia huko, "Daddy, me I want to party, me want to pa pa." Basi party ziliruka sana party, lakini mimi nahisi kwamba party iliyokuwa party nzuri ndio iliyoambatana na birthday. Sasa sijui huko Mbezi nako kuliamsha amsha. Kifupi kila mtu tu na mtazamo wake, lakini tuendelee kutufuatilia, endelea kufuatilia pia hapa. Hii ni competition nzuri kwa sababu game tunataka irudi katika mfumo ambao mzuri. Ngoma mbili hizi zinazoitwa Sumu na hii Enjoy basi ziliamsha sana mpaka ikawapelekea sasa bwana kubwa kina Mondi na watu wengine ambao wanapenda hizi competition basi uendelee kuchangamka. In short, endelea kufuatilia hapa Kuchie Burudani, burudani iendelee. Kipindi chako ni Infotainment Show. Mimi ni wako Karem, yani Karim Climax, mwana wa mbuzi, mwana sifiro wa upande. I see my dad on me. Hala, karibuni sana, asanteni.